Kuelekea siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka huu, ambao ni siku ya kufanya mtihani wa taifa kwa kidato cha 4, shule ya sekondari Kwapakacha imefanya mahafali ya 28 kwa wanafunzi wa kidato cha 4. Akizungumza katika hafla hiyo, mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Hamisi Mkanachi amewaasa wanafunzi kuweza kufanya vizuri katika mtihani huo ili kujitengenezea msingi mzuri wa maisha kwa ujumla, na kueleza kuwa upo mpango mkakati wa kujenga mabweni shule za sekondari na msingi kwa ajili ya madarasa ya mitihani.
Katika mlango wa elimu ndio kwanza nyinyi mnaufungua, hamjaufikia, ndio kwanza mnataka kufungua mlango wa elimu. Msingi wa elimu zote unaanzia hapa form 4. Hili lazima mlijue vizuri. Msingi wenu unaanzia hapa form 4. Sasa kila mmoja aitazame nafsi yake na kila mmoja anaujua uwezo wake, sio mpaka Mwalimu Pantaleo aseme. Wewe unaujua uwezo wako, wewe unajua madhaifu yako, unayajua. Sasa kuna kitu cha kufanya kinachowezekana kabisa, na kwa kuwa nyinyi mko kambi na walimu wapo na nyie mpo, basi kila mmoja kwa kuwa anaijua nafsi yake na udhaifu wake, tutumie fursa ya muda tulionao kufanyia kazi kwa nguvu zetu zote, tuweze kubadilisha hali tulizonazo, tutoke kwenye matokeo ambayo tutakaenda kuyapata kwa ajili ya cheti, tupate matokeo ambayo yatatupeleka mbele zaidi. Tuna mikakati mikubwa kama serikali. Mpango mkakati tulionao ni shule zote za serikali hizi za sekondari kujenga mabweni. Ya kwanza ukiwa form 4 utaingia bweni. Tutafanya mazungumzo ya rasmi na wazazi wote wa watoto ambao wako madarasa ya mitihani. Tutaongea na wanafunzi ambao wako madarasa ya mitihani, kwa maana ya kwamba wale ambao wako kidato cha pili na wale ambao wako kidato cha nne, hata walio darasa la saba tutazungumza nao, wao kama wanafunzi na wazazi wao, na tutapeleka pia mabweni kwenye makambi ya shule za primary, ili watoto wetu wa darasa la saba pia wakae hosteli, kuongeza ufaulu kwa vijana wa primary kwenda sekondari, hali kadhalika kuongeza ufaulu wa vijana wetu wa sekondari kwenda advanced level.
Aidha, hafla hiyo imehudhuriwa na mbunge wa jimbo la Kondoa mjini Mheshimiwa Ali Juma Makoa, ambaye kabla ya kupokea cheti chake cha kuhitimu elimu ya sekondari katika shule hiyo tangu amemaliza elimu yake ya sekondari 2001, amewahusia wanafunzi kutumia mwezi mmoja uliobaki ili kujipanga kwa ajili ya kufanya vizuri katika mtihani wa taifa.
Natarajia hakutakuwa na zero kama mlivyomwahidi mkuu wa shule, na lazima sasa mjipange form 4 muhakikishe kweli mnazifuta hizo zero. Inakuwa ni aibu kwa shule yetu kongwe sana ambayo tunaifikiria kwa ukubwa zaidi kuendelea kuwa na zero. Mna mwezi mmoja, mna uwezo mkubwa wa kufanya mabadiliko na masahihisho kwenye masomo yale ambayo mnahisi kidogo hamjafanya vizuri katika maandalizi. Mwezi huu ni mkubwa sana, mnatakiwa mjue hiyo ndio nafasi yenu ya mwisho na hamtakuwa na nafasi nyingine tena. Hata kama mtasema mna risiti mnarudia, yale yanakuwaga ni mfamaji tu. Nafasi pekee mlionayo ni hii hapa, kuzingatia yale ambayo walimu wenu wanawafundisha na kukamata kisawasawa, kwa sababu hamtokuja pata fursa nyingine ya kufanya mtihani wa form 4 katika mazingira yale ya kihalali kama haya mlionayo.
Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media. Mimi ni Michael George Oji Mtanzania. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Usiache pia kushare kwa wengine. Shukran.